Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanamkutano. Nipende kuchukua fursa hii kuwaalika ninyi nyote mlioko katika viwanja hivi vya mkutano, viwanja vya shule ya msingi Inyonga, lakini nipende kuwaalika ninyi nyote ambao mahali fulani fulani mkiwa katika shughuli zenu, mkiwa manyumbani mmepumzika, mnatufuatilia wakati tunapoanza vipindi vyetu. Niwaalike pia wote mnaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari mtandaoni, mnaotufuatilia kupitia YouTube channel ya JHOPE Media pamoja na Tumaini Jipya TV. Niwakaribishe katika somo zuri. Jana tulikuwa na somo zuri la afya, lakini leo tunalo somo lingine zuri, somo lenye kichwa kinachosema afya ya mama na mtoto, usafi wa mwili na mavazi. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kutupa kibali cha kuweza kukumbushana mambo machache kuhusu afya ya mama na mtoto. Endelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Afya ya mama na mtoto, na somo ni usafi wa mwili na mavazi. Mwanamama mjamzito tuliona kwamba yeye anatakiwa kutunza mwili wake kwa sababu utunzaji wa mwili wake ni msingi wa afya ya mtoto aliyembeba tumboni, na hivyo kila anapojitunza mama mjamzito, hivyo anakulinda afya yake dhidi ya maradhi yatokanayo na uchafu wa mwili na mavazi. Kwa mfano maradhi ya ngozi na kutokwa harufu mbaya katika ngozi. Hayo mama mjamzito akiyazingatia, basi anamlinda na mtoto wake. Na mavazi yawe safi, mavazi ya mama mjamzito yote yawe safi, lakini pia yawe ya kumweka kuwa huru, sio mavazi yanayombana, kwa sababu mavazi yanayobana yanamfanya mama mjamzito mzunguko wa damu katika mwili wake upungue, na tunahitaji mama huyu kuwe na mzunguko wa damu wa kutosha, na hatimaye virutubisho viende vipelekwe sehemu mbalimbali za mwili. Lakini pia sivae viatu vyenye visigino virefu. Mama mjamzito ukivaa viatu vyenye visigino virefu unajisababishia maumivu ya mgongo, hatimaye baadaye unapata maumivu ya mgongo. Lakini jambo lingine mama mjamzito anapaswa kulizingatia ni kuanza kliniki mapema, na leo tutaelezana anaanza lini na anapaswa kuwa na mahudhurio mangapi. Kuanza kliniki mapema kuna umuhimu sana kwa afya ya mama na mtoto, lakini pia kupata huduma za muhimu kama vile chanjo. Tulielezana mama mjamzito atapaswa kupata chanjo ya TT, tetanus. Tukaelezana katika viwanja hivi kwamba chanjo hii inamsaidia mama mjamzito kujikinga dhidi ya ugonjwa wa pepopunda kwake yeye, lakini pamoja na mtoto wake. Na hivyo tukakubaliana mama mjamzito anapopata chanjo tatu inamsaidia kujikinga yeye na mtoto wake kwa takriban miaka 10. Lakini tukasema ni muhimu akapata chanjo zote tano. Jumla ya chanjo tano itamfanya mama mjamzito aweze kuwa na uhakika wa kujikinga na ugonjwa huu wa pepopunda kwa miaka 20, kwa miaka 20. Lakini mama mjamzito anapaswa kutumia chandarua ili kujikinga yeye na mtoto wake aliyeko tumboni dhidi ya madhara yatokanayo na malaria. Na hiyo tulizungumza jana. Na hivyo leo tutawekana sawa katika swala la mahudhurio ya lini aanze mama mjamzito kuhudhuria clinic na awe na mahudhurio mangapi kwa jumla. Inashauriwa mama mjamzito aanze mahudhurio ya clinic chini ya wiki 12. Chini ya wiki 12. Wiki ya pili, ya tatu, yani ndani ya ule mwezi mama hajaona mzunguko wake, anapaswa yeye mama ahudhurie clinic. Anapojihisi tu kwamba haoni tena siku zake, anapaswa kuhudhuria. Tutaona faida yake mbele. Lakini mahudhurio ya pili ya mama mjamzito, yani hilo ni hudhurio la kwanza kwenda ndani ya au kabla ya wiki 12 mama mjamzito awe ameshaenda clinic, awe ameshahudhuria hudhurio la kwanza. Hudhurio la pili liwe kati ya wiki ya 16 ya mimba hadi wiki ya 20. Hudhurio la pili mama ahudhurie kati ya wiki hizo. Lakini hizo wiki 16 isikuchanganye, mwezi una wiki 4. Kwa hiyo tunaposema hudhurio la pili liwe katikati ya wiki 16, maana yake unagawanya 16 kwa 4, unapata ngapi? 4. Ndani ya miezi 4 mama awe amehudhuria hudhurio la pili, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5. Lakini hudhurio la tatu lenyewe liwe kati ya mwezi wa 6 mpaka wa 7, mama awe amehudhuria hudhurio la tatu. Lakini mwezi wa 8 mama pia awe amehudhuria hudhurio la 4. Ila mwezi wa 9 pia wiki ya 36 mpaka wiki ya 40 mama awe ameenda hudhurio la 5. Sasa tutaona ni mahudhurio mangapi, msikilizaji wangu, wewe mama mjamzito ulishaenda. Wengi tunaenda mahudhurio mawili, wengine tunaenda mahudhurio matatu, tukizidi sana ni matatu, kwa sababu hatutaki kwenda kwenda katika clinic. Na hivyo mahudhurio haya yana faida kubwa, na tunashauriwa tuzingatie, tuwe na mahudhurio matano katika clinic, na tuzingatie mahudhurio haya kwa sababu tutakuja kuona baadaye katika haya mahudhurio unapopimwa utaambiwa maendeleo ya mtoto wako, lakini pia utaambiwa mtoto uliyembeba ni mkubwa ama ni wa wastani, na hivyo utashauriwa namna ya kuweza kujipanga kwa ajili ya kujifungua kwa ajili ya mtoto huyo. Lakini jambo lingine ni mpango wa mazoezi. Mama mjamzito anapaswa kufanya mazoezi. Mazoezi kwake tulisema ni muhimu sana. Na mazoezi tumezungumza katika viwanja hivi kwamba kanuni mojawapo ya kutunza afya ni kanuni ya kufanya mazoezi ya mwili. Kanuni ya mazoezi ya mwili. Mama mjamzito anapaswa kufanya mazoezi ili kusudi awe na stamina, awe na nguvu wakati wa kujifungua. Inahitajika mama awe anafanya mazoezi. Lakini mazoezi yake mama, kama mama wewe ni mtu wa gym, yani wewe una tabia ya kuhudhuria mazoezi kwenye sehemu za kufanyia mazoezi, unapaswa uache yale mazoezi na ushauriane na daktari aina ya mazoezi unayopaswa kufanya. Na mara nyingi mama mjamzito mazoezi yake ni kutembea tembea, na siwe mtu wa kukaa sana nyumbani. Awe anatembea umbali fulani, anarudi, anatembea. Hayo mazoezi yanamtosha na shughuli zake mbalimbali. Sio tena kuendelea na aina yako ya mazoezi uliokuwa unafanya ya labda ya unapoenda gym unafanya mazoezi fulani. Mama, kama una hiyo tabia unapaswa kuacha, ufanye mazoezi ya kawaida. Mazoezi ya kawaida. Jambo jingine, mama mjamzito ni vyema kushauriana na daktari kama nilivyosema kabla ya kujihusisha na mazoezi. Lakini mazoezi kama tulivyosisitiza yawe ni marahisi kwa mama mjamzito. Jambo lingine ambalo mama mjamzito anapaswa kuzingatia, na hili tuliligusia jana, ni matumizi ya dawa na matibabu. Tulizungumza vizuri jana kwamba inashauriwa dawa zisitumike katika kipindi hiki cha ujauzito holela holela. Dawa zisitumike holela holela. Tuliona na tukasema kwamba kwa mara nyingi watoto wanaozaliwa na ulemavu mbalimbali ni kwa sababu ya matatizo ya kutumia dawa bila ushauri wa daktari. Na watoto wengine wamama wengine wamekosa watoto kwa sababu ya kutumia dawa holela holela. Amesikia tu dawa imemsaidia jirani yake, na yeye anaenda ananunua anatumia hiyo dawa. Watoto wengi waliozaliwa na ulemavu wa viungo ni matokeo ya matumizi ya dawa isiyo sahihi wakati wa ujauzito. Lakini jambo jingine mama mjamzito anapaswa kuzingatia ni mpango binafsi wa kujifungua na maandalizi ya uzazi. Mpango binafsi wa kujifungua na maandalizi ya uzazi. Na hapa tutaangalia mambo machache. Jambo la kwanza, mama mjamzito unapaswa kufahamu tarehe ya makadirio. Na unawezaje kujua tarehe ya makadirio? Mama mjamzito, tulikubaliana wakati tumeanza wiki hii, juma hili, tulipoanza kuzungumzia afya ya mama mjamzito, tukazungumzia afya ya mama mjamzito kabla ya ujauzito, Na tukakubaliana kwamba njia nzuri katika familia zetu, kabla mama hajapata ujauzito, baba na mama wanapaswa kujadiliana ya kwamba sasa tunahitaji kuwa na mtoto, na hivyo inawasaidia wao kujipanga, kwa sababu tumesema uzazi salama ni uwekezaji. Baba lazima ajipange, na kama hamkufuata taratibu ama kanuni za afya kabla ya kubeba ujauzito, ndipo mama anaangukia kwenye kundi la mama ambao hawajui tarehe zao za makadirio. Kwa nini hawajui? Kwa sababu mama anapoenda kliniki, ameenda mimba ni na miezi labda hata 5, 6, ndio anajihuzurisha kwa mara ya kwanza. Akiulizwa na nesi kwamba mama wewe mara ya mwisho kuona siku zako ni lini? Hakumbuki. Na hakuna miujiza ya kufahamu tarehe ya makadirio, tofauti na wewe kufahamu mara ya mwisho kuona siku zako ni lini. Halafu sasa mahesabu yanafanyika kutoka pale kwamba kama uliona mara ya mwisho ni siku hii, tukafundishana katika viwanja hivi wastani wa siku ya 14 tokea mama amalize hedhi, ndipo tunajua kwamba mama yai limekomaa. Na kutoka hapo mahesabu yanafanyika, mama anapewa tarehe yake ya makadirio. Na umuhimu wa kupewa tarehe ya makadirio ni kwamba na wewe unakuwa umejipanga, unajipanga kwa ajili ya hiyo siku. Unajipanga kufanya nini? Sikiliza, kutambua mahali pa kujifungulia. Unakuwa unafahamu tarehe yangu ni tarehe fulani, lakini mimi na mume wangu tumekubaliana tutajifungulia hospitali ya wilaya ama kituo fulani cha afya ama zahanati fulani, tumepanga. Jambo la pili, tarehe ya makadirio na kusaidia kuandaa mtu wa kujali familia wakati mama hayupo. Lazima kama mama una watoto wengine nyumbani, lazima utakuwa umempanga, kama ni mama mkwe kama tulivyozoea, sijui ni jirani ama nani, umempanga. Huwezi kumpanga mtu hujui tarehe ya makadirio. Lazima tarehe ya makadirio unaijua, alafu unamwambia kufika tarehe fulani naomba utanisaidia. Na miongoni mwa watu kuwa na afya njema, maana yake huyo mtu ni mkamilifu kijamii, kiroho, kimwili na kiakili. Mtu yeyote ambaye ni mkamilifu kijamii, maana yake ana mahusiano mazuri na jamii, na hivyo anakuwa anaelewana na jamii, na hivyo anaweza kuzungumza na mtu wake wa karibu, jirani yake, kumpanga na kuongea naye ili aweze kumsaidia. Kwa hiyo tarehe ya makadirio inatusaidia kuandaa mtu wa kujali familia wakati mama unapoenda kujifungua. Lakini jambo lingine, kuandaa mtu wa kumsindikiza hospitali kwa wakati. Unafahamu wiki hii ndo tarehe yangu ya makadirio, na hivyo unaandaa mtu wa kukusindikiza. Maana mama utapaswa kuandaa watu watatu. Mtu mmoja wa kumwachia watoto, atakayewajali watoto wale wadogo, mwingine wa kusindikizana na wewe, wakiwa hata wawili wanaokusindikiza, jumla angalau na watu watatu. Kwa hivyo mama, unapofahamu haya mambo ni muhimu kwa ajili ya uzazi salama, kuandaa mtu wa kukusindikiza. Jambo lingine, kuandaa wachangiaji wa damu wasiopungua wawili. Tumekuja kuona kwamba vifo vingi tutakuja kuona na baadaye vya wamama wajawazito vinasababishwa na mama kuvuja damu wakati wa kujifungua ama kabla ya kujifungua. Na kwa maana hiyo tumekuwa na uhitaji sana wa damu kwa wamama wajawazito. Na kwa maana hiyo mama katika jamii, shemeji yako wa kiume yule ama na majirani zako, miongoni mwao wale ambao unasindikizana nao wanaweza kukusaidia pale inapotokea changamoto wakakuchangia damu. Hata kama hautatumia damu ile inayochangiwa muda ule, utakapotumia damu utaambiwa lete watu wa kuchangia damu. Kwa hivyo lazima ujiandae. Haufahamu utapita njia gani, lakini lazima ujiandae kwa njia zote, njia zote. Na usafiri uandaliwe. Jambo lingine la muhimu, mpango binafsi wa kujifungua unahitaji maandalizi ya usafiri. Tambua usafiri utakaotumia, tena utambue mapema. Ukifahamu kwamba mmepanga, wewe na baba, mama na baba mmepanga mtajifungulia labda hospitali ya wilaya ya Mlele, na ninyi mnaishi Kalovya ama mnaishi Kamsisi. Hivyo lazima mtagundua kwamba mnahitaji labda bajaji, mnahitaji labda usafiri gani, labda pikipiki mbili, lazima ziandaliwe kwa ajili ya kukuwaisha eneo hilo ambalo mmepanga kwenda kujifungulia. Kwa hivyo usafiri uandaliwe mapema, maana uchungu unakuja pengine kwa dharura. Uwe na usafiri, uwe unafahamu ile wiki yako ya mwisho, uwe unafahamu tarehe zako za makadirio ili ujipange kwa ajili ya usafiri. Wako wamama waliopoteza maisha kwa sababu usafiri haupo. Na jambo jingine, vifaa vya muhimu kwa ajili ya mtoto viandaliwe. Mama, andaa vifaa kwa ajili ya mtoto kama vile soksi, kofia, kanga safi zilizotumika. Tunashauriwa tununue doti za kanga, lakini tujifunge funge, zilainike, tuzifue, tuziandae. Hivi vitu kama soksi, kofia kwa ajili ya mtoto viandaliwe. Jambo jingine mama anapaswa kuzingatia mjamzito ni kinga dhidi ya malaria. Jana tulizungumza ni haki ya kila mwanamke ambaye ni mjamzito kupata hati ya kupata chandarua. Na mara nyingi chandarua tumekuwa tukipewa bure mahospitalini tunapokuwa tumehudhuria clinic. Lakini inapotokea kwamba haipatikani kwa muda ule, baba, kwa sababu tumeongea hapa, tumejulishana ya kwamba uzazi salama ni uwekezaji. Usione kwamba haipo kwa ule muda basi na wewe ukatulia unasubiri mpaka itakapokuwepo. Hapana, nunua chandarua ili uweze kumkinga mama dhidi ya malaria. Lakini pia mama atumie chandarua ili kujikinga na mbu. Ndio sababu ya kumnunulia chandarua mama ikiwa amekosa katika kliniki. Na ni muhimu mama kutumia dawa za kujikinga na malaria aina ya SP, jana tulizungumza. Lakini kinga dhidi ya maambukizi ya VVU, jana tulisema mama mjamzito, ikiwa unafahamu hali yako, ni muhimu kwenda mapema. Na unapoenda mapema kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, watakusaidia kumkinga mtoto aliyeko tumboni asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hii ni moja ya sababu ya muhimu ya mama kuwahi. Mama ambaye amewahi katika clinic, kama anafahamu hali yake ya maambukizi na kwamba ameambukizwa tayari ana virusi vya ukimwi, itamsaidia kumkinga mtoto wake. Mama ambaye hafahamu hali yake ya afya, anapowahi kwenye clinic, na moja ya huduma anayopata kwenye clinic ni kupimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapo akigundulika kwamba ana maambukizi, itakuwa rahisi kumzuia mtoto yule asipate maambukizi. Lakini mama ukichelewa, unamfanya mtoto kuwa katika hali ya kupata ule ugonjwa. Mtoto anakuwa at high risk, anakuwa na riski kubwa ya kupata ule ugonjwa ikiwa unachelewa kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya kuanza kliniki. Huduma hizi zinatolewa bure kabisa. Jana tuliona dalili za hatari, tutakumbushana kwa uchache, nitazitaja tu, jana nilizieleza. Dalili za hatari kwa mama mjamzito ni kama kuvuja damu katika via vya uzazi, maji maji na harufu mbaya, na maumivu makali ya kichwa na kutokuona vizuri. Tulikubaliana jana, mama akiona dalili hizi, mojawapo kati ya hizi, amone daktari. Homa kali, kupumua kwa shida, kuvimba uso na miguu. Mama ukiona dalili hizi, muone daktari mapema. Ukiona chupa imepasuka ama unasikia uchungu kabla ya siku yako ya makadirio, mama unapaswa kwenda kumwona daktari. Na hivi leo tutaangalia sababu ya vifo vya wajawazito. Sababu ya vifo vya wajawazito. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea wajawazito wengi kufariki ni kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua ama baada ya kujifungua. Na hii inatokea mara nyingi, mama unasikia amefariki kwa sababu amevuja damu nyingi na hivyo amepoteza maisha. Sababu ya pili inayopelekea, na ndio maana sasa tunashauri mama uwe na matumizi mazuri ya madini ya chuma kwa maana ya iron. Ama mama uwe unazingatia umezaji wa dawa tunazopewa katika clinic, zile dawa za fefo, zile nyekundu tunazoambiwa tumeze kila siku. Na hata ikitokea kwenye kliniki ulioenda hazipatikani, ukiambiwa baba wewe nyumbani unatia ngumu, hautaki kununua. Na hivyo mama unakuta anaenda kujifungua na damu kidogo, ana damu chini ya 8. Na hivyo akivuja damu kidogo tayari anakuwa katika hali mbaya ya kupoteza maisha. Na sababu nyingine ya vifo kwa mama wajawazito ni maambukizi na matatizo yatokanayo na utoaji wa mimba.
Wapo wa mama ambao wana tabia ya kutoa mimba. Anaona mzee haeleweki na nini, au mimba elewe alivyoipata haelewi yeye mwenyewe, anatoa mimba. Na hivyo mama huyu ambaye anatoa mimba kwa siri inampelekea kupata maambukizi katika mji wa uzazi, na hivyo kwake kufa ni haraka mno. Na hivyo hatushauri mama mjamzito, beba mimba, fata kanuni zote za afya, acha tabia ya kutoa mimba, itakupelekea kupoteza maisha. Sababu nyingine ni shinikizo la damu wakati wa ujauzito. Wamama wengi wanapoteza maisha kwa sababu wanapata shinikizo la damu kabla ya ujauzito. Wamama ndo maana tunashauri wawe wanaenda katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mama unakuta amevimba uso, vimba mikono, miguu imevimba, lakini anaona ni kawaida. Kuna jirani yake na yeye alikuwa anavimba miguu hivyo hivyo wakati wa ujauzito wake, na hivyo anaona hii ni hali ya kawaida. Ile ni dalili mbaya kwamba mama kuna shida katika katika moyo wake kuna shida, na hivyo unapaswa kumwona daktari. Shinikizo la damu limekuwa moja ya mambo yanayopelekea wamama wengi kufa. Lakini jambo jingine linalopelekea wajawazito kufariki ama kupoteza maisha ni uchungu pingamizi. Tutakuja kuelewa leo nini maana ya uchungu pingamizi baadaye. Upungufu wa damu pia ni miongoni mwa vitu vinavyopelekea mama kufariki. Upungufu wa damu pengine unaosababishwa na malaria, na mama mmekuwa na tabia ya kutumia mzungumzaji wa somo la kaya na familia alikuwa anasema pemba. Pemba ndio. Pemba ni aina ya udongo wa mama wanatumia, na kwa bahati mbaya aina ya udongo tunaotumia ndani yake kuna minyoo, na hivyo unapokula minyoo ile unajiweka katika hatari ya kupata upungufu wa damu. Mama mjamzito, usile pemba, usile udongo. Udongo huo una minyoo ambayo itakupelekea wewe kuwa na upungufu wa damu. Magonjwa ya zinaa yakiwemo VVU imekuwa miongoni mwa magonjwa yanayopelekea wamama kupoteza maisha. Lakini sababu nyingine ni uzito mkubwa sana, yani kitaalamu wanaita fetma. Hii ni namna mama anakuwa amebeba mtoto mkubwa tumboni, na hivyo njia inakuwa nyembamba, na mama yeye amekausha nyumbani, hataki kwenda kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya, anaweza kupoteza maisha. Na hivyo mama, ndo maana tunashauri nenda kliniki mapema, ugundue ukubwa wa mtoto wako, maana wanakupima kwa kukupima vile watatambua mtoto ni mkubwa kiasi gani. Lakini ukishajua hivyo, njia ya uzazi inabadilika ghafla. Hautojifungua, ukiambiwa hautojifungua salama, hautojifungua kwa njia ya kawaida, lazima ufanyiwe operation, kubali. Kubali. Wapo watu wanapohakikishiwa na wataalamu wa afya kwamba mama, mtoto wako ni mkubwa, hapa hautaweza kujifungua kwa namna ya kawaida, lazima tukufanyie upasuaji. Mama anaanza na mzee, wanaungana, wanapiga ramli. Atakuwa ni jirani hapa anatuchezea kwamba lazima tujifungue kwa kisu. Hapana. Maumbile ya mtoto yanapokuwa makubwa, unaposhauriwa njia nyingine ya kujifungua, kubali mapema na ufanye maamuzi. Jambo jingine linalopelekea wamama kupoteza maisha ni upatikanaji duni wa huduma za afya. Wakati fulani mama anaishi porini ndani kabisa, ambapo huduma za afya ni mbali na yeye. Na hivyo sasa tumesema uzazi salama ni uwekezaji. Mama akifahamu hivyo, anapaswa kusogea kutoka kule mashambani, kule anakokaa, aje karibu na huduma za afya. Unapong'ang'ania kukaa kule ambapo huduma za afya hazipatikani, hakika yake ni kwamba unaweza kupelekea kupoteza maisha. Na sasa tupitie kidogo jambo hili la mwisho, uchungu pingamizi ni kitu cha namna gani? Uchungu pingamizi ni nini? Kitaalamu wanaita obstructed labor, uchungu pingamizi. Kwa kawaida mji wa uzazi wa mama unajinyonga, mama anapata uchungu wa kutosha, na hivyo njia inapatikana, mtoto anazaliwa. Lakini pale inapotokea, licha ya mji wa uzazi kujinyonga, licha ya mama kuwa na uchungu mkali, lakini njia bado haipatikani na mtoto hivyo hawezi kutoka, hiyo tunasema uchungu pingamizi. Ndio Kiswahili chake sahihi, namna sahihi ya kuzungumzia. Mama ana uchungu wa kutosha na anasukuma, lakini mtoto hapati njia ya kutoka. Hiyo ndiyo uchungu pingamizi. Na wamama wengi wamekuwa wakifa nyumbani, pengine barabarani, ama ndo wamefika tu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, wanapoteza maisha kwa sababu ya uchungu pingamizi. Mama hajui, amekaa nyumbani anasubiria labda uchungu ukomae. Hata ungekomaa vipi, kama mama una uchungu pingamizi, hauwezi kujifungua kwa njia salama, huwezi kujifungua kwa namna ya kawaida. Lazima ufanyiwe upasuaji. Na sasa leo tutaona dalili ama sababu za uchungu pingamizi. Zipo sababu mbili za mama kuwa na uchungu pingamizi. Sababu ya kwanza ni changamoto ya njia ya uzazi, na sababu ya pili ni mtoto mwenyewe. Tuanze na sababu ya kwanza ambayo ni changamoto ya njia ya uzazi. Inatokeaje? Kuna changamoto gani pengine katika njia ya uzazi inayopelekea mama kuwa na uchungu pingamizi? Changamoto hizo ni kama zifuatazo. Nyonga kuwa ndogo, mama kuwa na nyonga ndogo, ama wamama wengine tunasema wana nyonga za kiume, nyonga inakuwa ndogo. Hivyo mama ambaye amezaliwa kuwa na nyonga ndogo, yeye atapata kwa asili yeye amezaliwa kuwa na nyonga ndogo, atapata uchungu pingamizi. Jambo lingine ni uvimbe. Katika kipengele hiki cha changamoto ya njia ya uzazi, kunaweza kuwa nyonga ni ndogo, ama kunaweza kuwa na uvimbe katika mlango wa kizazi au kovu, kupasuka kwa mlango wa kizazi wakati alipokuwa anajifungua mtoto kabla ya huyu sasa aliyembeba. Kwamba mtoto uliye naye sasa wakati unajifungua ulichanika kwenye mlango wa kizazi na hivyo ukapata kovu. Utakapokuja kupata mtoto mwingine utapata uchungu pingamizi kwa sababu ya hiyo kovu ama kwa sababu ya uvimbe wowote ulioko katika njia hiyo ya kizazi. Na sababu ya pili ya kuwa na uchungu pingamizi ni mtoto mwenyewe. Mtoto mwenyewe anaweza kukufanya mama upate uchungu pingamizi. Kwa namna gani? Mkao ama mlalo wa mtoto. Baadhi ya watoto wanakuwa amelala upande, badala ya kutanguliza kichwa, yeye ametanguliza mbavu, yani alipolala amelala upande kwenye tumbo la mama. Na hapa ndipo tunaona umuhimu wa mama kwenda kufanyiwa kipimo cha picha. Tunashauri katika kipindi cha ujauzito mama afanye kipimo cha picha ya kumwona mtoto alivyokaa mara tatu. Ndani ya miezi mitatu ya mwanzo aende, katikati pale kwenye miezi mitatu ya katikati na kwenyewe aende, na miezi mitatu yale ya mwisho mama aende aone, kwa sababu ataona mtoto alivyokaa na hivyo maamuzi yatafanyika mapema. Mtoto mwingine amelala, amegeuka tu, hajageuza kichwa, lakini amelala upande. Lakini watoto wengine wametanguliza bega badala ya kichwa, mtoto ametanguliza bega, kichwa limebaki juu, ametanguliza bega. Huyu mtoto huwezi kujifungua salama, lazima upate uchungu pingamizi, lazima upate obstructed labor, hautaweza kujifungua kwa njia ya kawaida. Lakini pia mtoto mwingine unakuta ametanguliza makalio badala ya kichwa, katanguliza makalio. Ni mara chache mtoto aliyetanguliza makalio mama kujifungua kawaida, lazima upate uchungu pingamizi. Lakini jambo jingine ni mtoto ambaye tumekubaliana kwenye mikutano hii na tunafahamu kuna watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto ya kuwa na vichwa vikubwa na wengine migongo wazi, na tukasema mama, katika hili la mgongo wazi na kichwa kikubwa, tunaomba unapopewa dawa ya folic acid uwe unaitumia kwa uangalifu na makini, kwa sababu itakufanya kukuepusha wewe kupata mtoto mwenye hiyo changamoto. Sasa mama anapopata kwa bahati mbaya mtoto mwenye changamoto ya kuwa na kichwa kikubwa, hata kama ametanguliza kichwa, mtoto huyu kama kichwa ni kikubwa zaidi hawezi kupita pale, na hivyo mama atapata uchungu pingamizi. Jambo jingine ni mama anapata mapacha, kinachopelekea yani mtoto mwenyewe anaweza kumfanya mama kuwa na uchungu pingamizi. Kwa namna gani? Kwa namna mama amebarikiwa kuwa na mapacha, lakini wale mapacha wamejifunga, kitaalamu wanaita locked twins, wamejifungwa, na hivyo wale watoto hawawezi kutoka. Hawezi, yani hawezi mmoja amemzuia mwingine na mwingine amemzuia mwingine, kwa hiyo hakuna anayetangulia kutoka, wote wanataka kutoka kwa pamoja, na hakuna njia ya kutosha kutoa watoto wawili walioshikamana.
Na hivyo mama lazima apate uchungu pingamizi. Na jambo jingine ambalo mtoto mwenyewe anaweza kusababisha mama kupata uchungu pingamizi ni mtoto mkubwa, big baby, mtoto mkubwa. Wapo wamama ambao wamebarikiwa na wanajifungua watoto wakubwa, wana watoto wakubwa. Hawa watoto wakubwa wenye kuanzia kilo 4 na kuendelea, hawa mama hawezi kujifungua kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo mama umekaa nyumbani, kliniki hueni, hujui mtoto wako ana ukubwa, ana kilo zinazokadiriwa kuwa na ukubwa gani, unasubiri tu nyumbani, hauwezi kujifungua huyo mtoto kwa njia ya kawaida. Lazima upate obstructed labor. Mtoto mkubwa kitaalamu wanaita CPD, cephalopelvic disproportion. Huwezi, yani wewe njia ya mama na ukubwa wa mtoto haviendani, disproportion, haviendani. Kwa maana hiyo hauwezi kupita kwa njia ya kawaida. Na hivyo ni dalili zipi basi tunapofunga somo hili, ni dalili zipi za uchungu pingamizi, ili mama ujue mimi nina uchungu pingamizi. Dalili ya kwanza, ziko dalili nyingi, nitaziainisha chache. Dalili ya kwanza ni maumivu makali. Mama unapata uchungu mkali, lakini hakuna dalili ya njia kufunguka wala hakuna dalili ya kujifungua salama. Chungu mkali, maumivu makali. Jambo jingine, mama anakuwa anakojoa mkojo wa pinki uliochanganyikana na damu. Maana mtoto yule amebana tu hawezi kutoka. Hiyo ni dalili ya uchungu pingamizi. Na hii inaweza kupelekea mama kuwa na fistula. Njia ile ya haja ndogo na haja kubwa inachanika, na sasa inakuwa ni njia mbili tofauti, inakuwa njia moja. Chungu pingamizi unaweza kupelekea hiyo hali. Lakini mama kuchoka sana, anakuwa na uchungu mkubwa wa kutosha mpaka anachoka, lakini hakuna njia. Hiyo ni dalili ya uchungu pingamizi. Na mama ukiona dalili hizi na ukashauriwa kwamba mtoto wako ni mkubwa, usihangaike kujifungulia katika zahanati. Nenda katika kituo cha kutolea huduma za afya, yaani kituo cha afya na kuendelea. Maana hapo watafanya maamuzi haraka ya kukufanyia upasuaji upate mtoto wako salama. Na ni muhimu mama kuzigundua hizi dalili na kuwashirikisha wataalamu wako wa afya pale unapokaa jirani. Mshirikishe katika kituo cha afya cha jirani, mshirikishe mtaalamu wa afya hali unayoipitia, usimfiche. Kwa sababu habari njema ni kwamba madaktari ukiwashirikisha ama manesi watang'amua mapema hiyo hali na kukusaidia ukafanyiwa upasuaji mapema na kumpata mtoto wako. Hivyo Mungu atusaidie tunapozingatia haya kwa ajili ya afya njema kwa mama mzazi na kwa mtoto pia aliyembeba tumboni. Tusimame juu tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa elimu hii. Asante kwa namna ambavyo umetusaidia kukumbushana mambo haya ya muhimu kwa ajili ya afya ya mama na mtoto aliyeko tumboni. Tusaidie Mungu wetu wa mbinguni, tuendelee kuzingatia haya ili kusudi familia zetu zikapate kuwa na amani na furaha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Bwana akubariki sana daktari wetu Alexander Mohe kwa somo zuri la afya. Wakina mama tunatakiwa tuwe tunazingatia kanuni za uzazi pindi tuwapo wajawazito. Muda huu ningependa kualika kikundi cha Ararat Brothers kwa ajili ya kuja kumuinua mtu wa somo la kaya na familia, mwinjilisti wetu Alexander Masaka. Karibuni Ararat Brothers.
Tisha sura ya dunia, hakika inatia huruma, matukio mengi twayaona, na magonjwa nayo yanatisha. Inatisha sura ya dunia, hakika inatia huruma, matukio mengi twayaona, na magonjwa nayo yanatisha.
Inaomboleza
Dunia hii
inazimia,
kama mtu, dunia imelemewa sana, na magonjwa nayo yanatisha.
inaomboleza,
Dunia hii
inazimia,
kama mtu, dunia imelemewa sana, na magonjwa nayo yanatisha. Baba mwema utusaidie, tusiwe kama chawa kichwani, mgonjwa anapokata roho, chawa kichwani hawajui. Baba mwema utusaidie, tusiwe kama chawa kichwani, mgonjwa anapokata roho, chawa kichwani hawajui.
inaomboleza,
Dunia hii
inazimia,
kama mtu, dunia imelemewa sana, na magonjwa nayo yanatisha.
inaomboleza,
Dunia hii
inazimia,
kama mtu, dunia imelemewa sana, na magonjwa nayo yanatisha.
inaomboleza,
Dunia hii
inazimia,
kama mtu, dunia imelemewa sana, na magonjwa